Watu wa Mungu, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukitumia lile ungamo namba 1.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuanguka katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Pokeeni msamaha wa dhambi unaotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema yake alimtoa mwana wake pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu. Mungu atusamehe dhambi zetu zote.
Mungu amehurumia tendo hili kubwa sana, sikustahili ya sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasi huruma yake, nasi huruma yake. Tukiwa katika hali ya kushangilia msamaha wa dhambi, tutaimba antifona Zaburi inayopatikana ukurasa wa 290, Zaburi ile ya siku ya Bwana ya utatu na siku za Bwana zinazofuata. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, wakati wa Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu penda sana sababu ametupa kutenge nawe. Bwana akae nanyi. Basi wapendwa, ni wakati wa kusalimiana, kutakiana amani, na tutaimba mahali ni pazuri 325, beti wa kwanza na wa pili, walioko nje wakiingia ndani. Mahali ni pazuri Bwana wakipatana wakiwa kama vivyo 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 vivyo. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Basi amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi sote. Amen. Wapendwa, leo ni siku ya sita katika majira ya Utatu Mtakatifu, na aya siku inasema, Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Tuombe. E Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongezewa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wako wa ubaba. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la kwanza kama itakavyosomwa na mtheolojia Alpha Maenge. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusikie somo la kwanza kutoka waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 na 12. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Na hili ndilo neno la Bwana.
Basi ndugu zangu, neno hili ambalo tumelisikia liwe taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita, na tuimbe haleluya. Tukiwa bado tumesimama, tuungane na Wakristo wenzetu kote ulimwenguni kukiri ile imani ya mitume, tukiri tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washirika tuketi, nikaribishe mzee aliyeandaliwa kwa matangazo. Karibu.
Unaweza,
Unaweza, unaweza,
naweza, aya, aya, aya.
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Oye, Bwana unaweza,
Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, naweza, unaweza, hakuna lililo gumu la kukushinda. Oye, Yesu, twende makofi ya juu wote.
Yesu.
Akina mama unaweza kuongeza vigelegele kwa Yesu. Hale, hale, eh, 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 eh. Jamani, makofi ya juu, twende wote. Yesu unaweza, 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 hakuna lililo
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
la kukushinda. Yesu, Baba unatosha, unatosha, unatosha.
Yesu, unatosha, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Yesu, hakuna hakukushinda. Yesu. Sasa nataka nicheze na vijana namna hii wote tena namna hii.
Yesu.
Naweza mkaona namna ninavyocheza. Vijana bado sijaona kwa Bwana. Yeah. Kuna watu bado. Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza,
We Yesu, hakuna lililo gumu la kukushinda.
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Bwana
Yesu.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi.
Tamuona mfinya
Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
kilicho, anavifinyanga tena, anavifinyanga tena. Hebu tamka maneno hayo tena. Bwana kamwambia,
Bwana kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
nenda, nenda, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilicho, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo. Ndivyo ulivyo Bwana we Yesu, vilivyoharibika unavifinyanga, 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 unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, we Yesu tena.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, upendavyo wewe.
Ndivyo ulivyo Bwana
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
we Yesu, vilivyoharibika unavifinyanga. Finyanga tena. Haleluya, haleluya, hale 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 hale.
Haleluya, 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 haleluya.
Wewe,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana. Tuimbe wote sasa.
Yesu.
Ame, haleluya, hale hale, haleluya, hale hale.
Haleluya, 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 haleluya.
Wewe
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
ni Bwana, wewe we Yesu. Tumziki wale wanaojiandaa kwenda marathon, tunakwenda namna hii wote.
Yesu.
Si tunaanzia hapo sasa, twende. Kuna watu bado wanaanza. Haleluya, hale hale, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Wewe
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana Yesu. Hebu kanisa tuimbe haleluya,
Yesu. Haleluya, haleluya.
haleluya, wimbo wa milele. Wewe ni Bwana. Tunamaliza sasa, tunamaliza sasa. Hey, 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 hey. Haleluya, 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 hale hale.
Haleluya, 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 haleluya.
Wewe
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
ni Bwana, ni Bwana. Yeah. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya.
Mkono wako juu kwa Bwana. Lepo sakarabakoria. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Ninaomba damu yako initakase Bwana. Ninaomba nguvu zako zinifunike Bwana. Ninaomba uwepo wako kwa upya ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila mashtaka ya adui kinyume changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninayafuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ile nguvu yako iachiliwe sasa juu yangu kwa jina la Yesu. Kila mzigo mzito ulioko ndani yangu ninautua sasa kwenye msalaba wako kwa jina la Yesu. Hebu sema neno moja kwa dakika moja mbele za Bwana. Baba, tumekuja, tumekuja, tumekuja kwenye uwepo wako. Tumekuja Bwana, tumekuja kwenye msalaba. Tumekuja na kila aina ya mizigo inayotulemea. Tumekuja na kila aina ya maswali ambayo hatuna majibu yake. Tumekuja na kila aina ya misukosuko. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ulisema njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na nyie mnaolemewa na mizigo. Baba, tumekuja nayo. Wengine mizigo yetu ni magonjwa, wengine mizigo yetu Bwana ni vitu haviko sawa ofisini, wengine mizigo yetu Bwana ni kwenye familia kuna mambo hayaendi, wengine mizigo yetu Bwana tumeumizwa, tumejeruhiwa. Bwana, tumekuja kwenye msalaba, tumekuja jinsi tulivyo, tunaomba utuhudumie Bwana. Tunajua neno lako ni taa, ni mwanga. Tumekuja Bwana, tusemeshe, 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 tuko tayari kukusikia, tusemeshe, tuko tayari kukuelewa. Ripa korepo sakaraba koria, maana umesema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Baba, tunatamani kusikia kile ambacho uko tayari kusema nasi sasa, ili tukaponywe mioyo yetu, tukagangwe na kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mpe Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana praise team. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa unyenyekevu mkubwa sana nimshukuru Mungu kwa kunipa kibali na nafasi ya kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, kiongozi na watumishi wa Mungu wote wa mahali hapa, ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii. Kama jinsi nilivyotambulishwa, ninaitwa Mwalimu Tuntufye Mwakyembe, ni Mnyakyusa anayeishi Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza sasa, Tuntufye Mwakyembe alafu Arusha? Ninaishi Arusha, lakini mimi ni mwenyeji wa Mbeya. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mke wangu ni Mchaga, kwa unaweza kuona tulivyochanganya hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Wachaga mnapoonana mjue kabisa kuna ndugu yenu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa ni kukabiliana na mipaka. Kukabiliana na mipaka ya kiroho. Kukabiliana na mipaka ya kiroho. Na ni somo ambalo linatusukuma sana kuomba. Ni somo ambalo linatusukuma sana kuomba. Kwa hiyo tutakuwa tunafuatilia maeneo ambayo kuna mipaka imewekwa ya kiroho na namna ya kuingia kwenye maombi, na namna ya kuingia kwenye maombi, kushughulika na vizuizi au mipaka iliyowekwa kutuzuia tusifikie hatima iliyokusudiwa. Kila mtu anayenisikiliza duniani umeletwa kwa kazi maalum. Hebu sema kazi maalum. Sema tena kazi maalum.
Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko utaona Biblia ikisema sisi ni wapitaji na wasafiri. Duniani ni kituo, is not a permanent place. Hello? Hiyo usiisahau. Hapa ni kituo. Hapa ni kituo. La sivyo tukaufute huo mstari unaosema sisi ni wapitaji, sisi ni wageni, sisi ni wasafiri. Labda tukaufute kwenye Biblia. Lakini Biblia inasema tuwapitaji na wasafiri. Maana yake kuna mahali tunaenda, tunakwenda sawa. Kwa hiyo unapoletwa duniani uko na specific agenda. Una kitu maalum cha kufanya. Na hicho kitu ulichopewa cha kufanya kina muda. Umepewa na muda ambao lazima uhakikishe unautumia vizuri. Wachezaji wakiingia uwanjani wana dakika ngapi? 90. Dakika 90 zikiisha, purpose imefanya nini? Imeisha. Labda kama huo mchezo ni wa fainali au unaamua hatua, kama hawajafungana wanaongezewa nini? Dakika. Tunakwenda sawa? Wako wanadamu ambao huwa wanaongezewa dakika. Na mmoja wapo kwenye Biblia tunamuona alikuwa nani? Alikuwa Hezekia. Tunakwenda sawa? Lakini sio kila mtu anaongezewa nini? Dakika. Ninachotaka ukielewe ni kitu gani? Duniani umekuja, una kazi maalum ya kufanya kwenye muda maalum uliopewa. Kwenye muda maalum uliopewa. Na Biblia inasema unapokuja duniani Mungu ameshautangaza mwisho wako tangu mwanzo. Kwa hiyo hata kwenye huo muda uliopewa mwisho wako umeshatangazwa. Mwisho wako umeshatangazwa. Imeshajulikana utakaa muda gani, utafanya kitu gani, na kuna kitu gani kinategemewa kutoka kwako. Nini ambacho huwa kinatokea sasa? Adui akishagundua ulichokuja kufanya na matokeo yake kwenye ufalme wa aliyekuleta, anaanza kukuwekea mipaka. Anaanza kukuwekea vizuizi. Anaanza kukuwekea pingamizi. Usije ukafanikiwa kufanikisha ajenda uliyoibeba ndani ya muda uliopewa. Usije ukafanikiwa kufanikisha ajenda uliyobeba ndani ya muda uliopewa. Kwa kuna watu wengi sana ndani ya muda waliopewa hawafanikishagi ajenda walizozibeba. Wengi huwa wanaishia njiani. Wengine hawafanyi kitu kabisa mpaka wanakufa. Na kadri Mungu anavyotupa muda wa kuendelea kujifunza, tutakuwa tunaangalia mifano mbalimbali ya watu ambao walibeba ajenda kubwa sana ndani yao, wakakutana na aina za upinzani barabarani. Walipokutana na ule upinzani, mtu mpaka anaondoka duniani hajatimiza alichotakiwa kukitimiza, hajafanya alichotakiwa kufanya. Na hiyo hasara haiwi kwako tu. Hasara ya kwanza inakuwa kwa aliyekutuma, maana yeye ndio alitegemea nini? Aone kitu kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Hasara ya pili, waliokuzunguka, maana wao walitakiwa wa benefit na vitu vilivyoko ndani yako. Hasara ya tatu, kizazi chako, maana kila mtu Mungu huwa anamtanguliza kwa ajili ya wanaofuata. Hakuna mtu ambaye ndio maana duniani hauji bila sababu. Mungu akigundua kuna watu wanafuata kutoka kwako, anakutanguliza wewe mbele. Anakutanguliza wewe mbele. Wewe ukatengeneze njia, ukakatekate ile miba, ukang'oe-ng'oe. Wengine wanapokuja wanatakiwa wapite mahali salama. Ibilisi akijua hao wanaokuja wanatakiwa kupita mahali salama, kitu gani anachokifanya? Anadili na wewe. Na ndio maana unaona kuna ule mstari Biblia anasema nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Angalia, anaposema nitampiga mchungaji, sio lazima awe mchungaji wetu hapa Mliuka. Anaposema nitampiga mchungaji, maana yake nitampiga kiongozi. Alafu wengine wote watapoteza confidence. Wengine wote watapoteza pa kukanyaga. Wengine wote hawatajua cha kufanya. Wengine wote hawatajua pa kuelekea. Nikishampiga huyu. Kwa hiyo adui anafuatilia, anafuatilia. Na ndio maana akafuatilia. Mungu wakati anazungumza na Yeremia alimwambiaje? Kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Nalikutakasa. Maana yake ajenda haianzii unapokuja. Ajenda inaanzia hujawekwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa anamwambia kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilifanya nini? Nilikujua.
Tayari nilishafanya nini? Nilishakutakasa. Lile neno nilikutakasa maana yake nini? Nilikutakasa maana yake nilikutenga, nilikuweka wakfu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Mwambie jirani yako umetengwa. Mwambie tena umetengwa. Mwambie tena umetengwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haujatengwa leo, haujatengwa leo. Kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishakutenga. Kwa nini alikutenga? Kwa nini watu huwa wanatengwa? Wanatengwa kwa sababu ya kazi. Hebu sema kazi maalum. Sasa nataka nisikie mtu anasema nimetengwa kwa kazi maalum. Sema tena nimetengwa kwa kazi maalum. Unisikilize mtoto wa Mungu, kazi uliopewa hajapewa mtu mwingine. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 anatueleza hicho kitu. Unaposoma kwenye Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 anatueleza hicho kitu. Anasema hivi. Nataka uelewe hiki kitu na ili ujue kwa nini sasa mipaka. Kwa nini sasa mipaka? Unaposoma kwenye Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 4 anaeleza kitu. Anasema, Yeremia ndo anayetusimulia. Anasema neno la Bwana lilinijia kusema. Maana alisikia sauti ya Mungu ikisema naye. Anasema neno la Bwana lilinijia kusema. Kwa hiyo aliyekuwa anaongea sio Yeremia. Anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalifanya nini? Nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake wewe ni project. Wewe ni project. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka sijakupeleka nilikuwa nakujua, na kabla hujatoka tumboni nalifanya nini? Nalikutakasa. Alafu nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa unisikilize. Yeremia aliwekwa kuwa nabii wa mataifa. Wewe umewekwa kuwa mwalimu, kuwa mhasibu, kuwa benka, kuwa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukafikiri unachokifanya leo kimetokea leo. Kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu alijua atahitaji mfanyakazi wa benki, wa Maendeleo Benki, wa miaka hii ya leo. Halo watu wa Maendeleo Benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kitu, hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Alishakujua, alishakutenga kwa ajili ya hicho kitu. Wewe leo ni mhasibu, leo wewe ni mbunge, leo wewe ni waziri. Unaweza ukafikiri ni kitu cha leo. Mungu anasema kabla sijakuweka kwenye tumbo nalikujua. Maanake mahusiano yangu mimi na wewe sio ya leo. Tunafahamiana kuanzia huko. Kwa hiyo Mungu anapokuleta, anakuleta akiwa ana mkakati, anakuleta akiwa na agenda, anakuleta wewe ukiwa project yake. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kabla hujatoka nalikutakasa. Kutakaswa maana yake ni kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu. Kwa hiyo kabla hujatoka nilikuweka wakfu kwa ajili ya kuwa mbunge wa hilo jimbo. Nilikuweka wakfu kwa ajili ya kuwa waziri wa hiyo nchi. Nilikuweka wakfu kwa ajili ya kuwa director wa hiyo kampuni. Nilikuweka wakfu kwa ajili ya kuwa kiongozi wa hiyo taasisi. Nilikuweka wakfu kwa ajili ya kuendesha hiyo biashara kabla hujatoka. Kabla hujatoka. Kwa kila anayenisikiliza ni God's project. Kila anayenisikiliza ni mradi wa Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa Mungu anajishughulisha sana na wewe kuliko wewe unavyofikiri. Na kama anasema anautangazaga mwisho tangu mwanzo, unaelewa maana yake? Maana yake unapoonekana tu duniani, nyota yako inaanza kupiga kelele. Unapoonekana tu duniani, nyota yako inaanza kupiga kelele. Inadai nini? Inadai kukutangaza na kutangaza vitu ulivyovibeba. Na ndio maana Yesu alipokuja tu duniani, nyota yake ilipiga kelele, ilipiga kelele kwa kiwango ambacho mpaka Herode anaahirisha kila kitu kinachohusu ufalme, anaanza kudili na ajenda ya mtoto aliyezaliwa.
Wafalme wana kazi nyingi, marais wana kazi nyingi sana. Lakini angalia, Herode alisimamisha kazi zote za kifalme. Anadili na nini? Na nyota. Anadili na nyota. Unapotokea duniani, nyota yako inaanza kudai, inaanza kupiga kelele, huyu ni mtu wa aina hii, huyu ni mtu wa aina hii, huyu ni mtu wa aina hii, huyu ni mtu wa aina hii. Ndio maana ghafla unashangaa unaanza kupigwa vita. Kuna watu wanapigwa vita wakiwa watoto. Wazazi wanaweza wasijue kuna nini ndani ya mtoto. Watu unakuta umeenda sekondari, kule sekondari unakutana na vita za ajabu. Kuna watu wengine kwa kutokujua unaweza ukajikuta huko ofisini unapigwa vita pale ofisini, lakini ukifuatilia huelewi wanakupigia vita kwa sababu ya kitu gani. Unasema mimi sina uwezo kama wao, labda mimi sina uchumi kama wao, labda mimi sina kitu kama cha kwao. Usifikiri wanaangalia kitu cha leo. Nyota yako inapiga kelele kwamba wewe ni mtawala, kwamba wewe ni kiongozi, kwamba kuna kitu unaenda kukifanya. Unisikilize, Yusufu nyota yake ilianza kupiga kelele. Yusufu nyota yake ilianza kupiga kelele katikati ya kundi la kaka zake. Alikuwa ni mtoto wa mwisho kule, ana mdogo wake mmoja tu anaitwa Benjamin, lakini nyota yake ilikuwa inapiga nini? Nyota yake ilikuwa inapiga kelele. Kwa kila wakimwona wanamchukia. Kila wakimwona wanamchukia. Akiongea kitu cha kawaida tu wanamchukia. Kuna ubaya gani kusimulia kaka zako ndoto? Kuna ubaya wa kusimulia kaka zako ndoto? Hakuna ubaya wa kusimulia kaka zako ndoto. Lakini anajaribu kuwasimulia tena kwa upendo. Anawaambia jamani, nimeota tena na leo. Wanasema ameanza muota ndoto. Ameanza. By the way, baba anampenda sana huyu. Wanamchukia bila sababu. Nisikilize, wanachokichukia sio Yusufu, nyota iliyoko juu yake, ule utambulisho ambao Mungu ameuachilia ndani yake ndio wanaouchukia. Maana yake ule utambulisho una communicate kwenye nafsi zao kwamba kaeni chonjo na huyu mtu, kesho mtamsujudia. Kaeni chonjo na huyu mtu, kesho mtamuinamia. Kaeni chonjo na huyu mtu, kesho ni mtawala. Alafu ghafla wanaanza kugundua kuna kitu cha tofauti kiko ndani ya huyu mtu, wanaanza kukuchukia. Unaweza ukawa unakutana na vitu ambavyo huvielewi, na kwa sababu hauna habari unaweza ukawa unaishia tu kusema yani mimi sielewi kabisa, watu wananichukia chukia tu, sielewi kabisa. Yani nashangaa hata nikifanya kitu watu wanajifanya hawakioni, hata nikifanya kitu watu wanajifanya kama hawaoni. Unisikilize, wanachopambana nacho ni tangazo lililotolewa. Biblia inasema Mungu anautangazaga mwisho wa mtu tangu mwanzo, na tangu zamani za kale waga anaongea habari ya mambo ambayo hayajatendeka bado. Kwa hiyo tunapokutazama hatukuoni wewe wa leo, tunakuona wewe wa miaka inayokuja. Ndio maana usije ukajidharau, usije ukajiona haufai, usije ukajiona hauwezi. Siku zote muamini Bwana juu ya mahali anakokupeleka. Muamini Bwana, kuna mahali pakubwa amepakusudia na kuna vitu amevikusudia kwa ajili yako. Unisikilize, hawa watu wakishaonaga kile kitu kilichoko ndani yako, Ibilisi waga anaanza kuwatumia kukiwekea nini? Mpaka, kukiwekea ukuta. Ndivyo walivyofanya kwa Yusufu. Sasa tuone, lazima tumwekee nini? Ukuta. Tuone. Amesema nyota na mwezi vinamuinamia. Yaani mjinga kabisa huyu. Anaamini yani sisi tutakuja, anaamini sisi tutakuja kumuinamia. Anaamini baba na mama watakuja kumsujudia huyu. Huyu mtoto hana adabu. Sasa ngoja tuone, tumfundishe nini? Tumfundishe adabu. Kuna wakati unaweza ukawa umeongea kitu kwa nia nzuri kabisa, lakini watu wakakigeuza na kikaonekana kibaya. Kuna wakati unaweza ukawa umefanya jambo kwa nia nzuri kabisa, lakini watu wakaligeuza wakaliona kama umefanya kituko. Unaweza ukatengenezewa tu kitu we mwenyewe ukisikia unaanza kulia. Kuna watu nimekutana nao wananiambia, mwalimu, yani mimi sasa sijui nifanye kitu gani, kwa sababu kila kitu ninachokifanya sasa ninaonekana tu nafanya kitu kibaya, lakini kinawasaidia. Kinawasaidia. Nini wanachopambana nacho? Ni kugeuza. Kwa nini wanahangaika kugeuza? Kuna neema wameiona ndani yako. Ninakuombea ulinzi katika jina la Yesu. Bwana atunze kitu alichokiweka ndani yako mpaka kitakapofikia kwenye ile hatima iliyokusudiwa. Hawa ndugu zake Yusufu wakasema tuone sasa, ngoja tuweke ukuta. Kwa kitu cha kwanza walichofanya wakasema tunamuua. Ibilisi anapopambana kukuwekea ukuta, roho ya kwanza ambayo huwa inaachiliwa, roho ya mauti. Tuue jina lake.
Tuue nafasi yake, tumpoteze, asionekane tena, asisikilizwe tena na bosi, wateja wasimuone tena. Roho ya mauti inaachiliwa. Roho ya mauti inafanya kazi katika mifumo miwili. Inafanya kazi katika mfumo wa damu na nyama, inafanya kazi katika mfumo wa vitu. Katika mfumo wa vitu. Kwa hiyo wanaweza wakaiachilia roho ya mauti kwenye kibali chako. Ghafla wanaua kibali. Wanaua kibali. Sasa kwa Yusufu walikuwa hawawezi kuua kibali alichokuwa nacho kwa baba yao, kwa sababu Yakobo huwezi kumtenganisha na Yusufu. Kwanza Yusufu amezaliwa na mama ambaye Yakobo ndo alimpenda. Yusufu amezaliwa na Raheli. Unawezaje ukamtofautisha Yusufu na Yakobo? Unawezaje ukamtofautisha Benjamin na Yakobo? Hawa watoto wawili wamezaliwa na Lecho, wamezaliwa na Raheli, mwanamke aliyependwa na Yakobo. Wamezaliwa na mama aliyetumikiwa miaka 14 kwenye nyumba ya Labani. Unawatofautisha vipi hawa watoto na Yakobo? Na kaka zao wanajua. Wanajua. Kwa wanajua kabisa hatuwezi kuwatofautisha hawa na baba. Hiyo hatuwezi. Dawa ni moja tu. Tudili na huyu mwenye kihelehele, tudili na huyu mwenye kihelehele ndio tudili naye. Mpaka wa kwanza tumeshindwa, hatuwezi kumwekea mpaka huyu kwa mzee. Hatuwezi kuharibu kibali chake kwa mzee. Tunafanya kitu gani? Tunamuua. Kwa hiyo mkakati wa mauti ukaachiliwa. Lakini nini kinachotafutwa? Alichokibeba kisije kikafanya kazi. Ile project aliyo nayo isifike mwisho. Kile kitu kilichokusudiwa kisifikie hatima. Na ni mkakati sio mwepesi. Kaka zako uliotoka nao kwa baba mmoja wote wamekusanyana kwa nia moja kukua. Tena kaka zako 10 sio kitu chepesi. Yaani hata ukija kwa watumishi ukasema kaka zangu wote wananichukia, tutasema wewe una roho ya kukataliwa. Halo. Lakini sio lazima, sio lazima. Nini kinachotokea? Kuna kitu wamekiona ndani yako na ibilisi anawatumia wao kuhakikisha hicho kitu hakifiki mwisho. Na mtoto wa Mungu, ukishajifunza vitu vya namna hii, unapokutana na vitu vigumu mbele yako, usiishie kukata tamaa haraka, usiishie kuchoka haraka, usiishie kuvunjika moyo haraka. Angalia kitu ulichokibeba na vitu Mungu anavyokuambia. Jitie moyo kwa Bwana. Amini anaweza kukusaidia, amini anaweza kukutetea, amini anaweza kukufikisha mahali alipopakusudia. Siku zote jitazame kama mradi wa Mungu duniani. Siku zote jitazame kama mradi wa Mungu duniani. Sasa wewe fikiria, huyu Yusufu ni mradi wa Mungu kwenye taifa la Misri kwa miaka mingapi? 14. Huyu Yusufu ni mradi wa Mungu kwenye nyumba ya Potifa. Huyu Yusufu ni mradi wa Mungu kwenye gereza. Huyu Yusufu ni mradi wa Mungu kwa ajili ya kuwasaidia familia kutakapokuwa na kipindi cha njaa. Mtu mmoja amebeba project tofauti tofauti ndani yake. Na wengi waliobeba vitu vingi ndani yao, upinzani unaokuwa mbele yao huwaga hauwi wa kawaida. Wale waliobeba vitu, wale waliobeba vitu. Na ndio maana utaona Biblia ikisema shika sana ulicho nacho, mwovu asije akaitwaa taji yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ajenda ya kumuua ikashindikana. Walimtupa kwenye shimo, mnajua alikaa kule shimoni analia. Waliobeba vitu vikubwa, machozi ni kitu cha kawaida kwenye maisha yao. Usijisikie vibaya ukitokwa na machozi. Waliobeba hatima za watu wengine, machozi ni kitu cha kawaida. Machozi ni kitu cha kawaida. Usijisikie vibaya, wala usije ukajiona umetengwa, wala usije ukaona Mungu amekuacha. Waliobeba hatima za watu wengine, machozi ni kitu cha kawaida. Misukosuko ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Yeye akikushika mkono, hakuna anayeweza kukuzuia. Yusufu alikaa kwenye shimo tu kwa sababu kabeba hatima za watu. Wakasema, kwa nini tumuue ndugu yetu? Unajua walifanikiwa kwenda kumuua kwenye moyo wa baba yao. Walienda kwenye moyo wa baba yao wakamuua. Walimuuaje kwenye moyo wa baba yao? Walichukua nguo wakaichanganya na damu, wakaipeleka kwa Yakobo, wakasema mtoto wako amekufa. Wakafanya msiba. Kuna watu wengine mmeshafanyiwa misiba lakini mpo.
Haijalishi waliokufanyia msiba ni wanadamu, lakini aliyekuita anajua upo na unaishi na unaendelea. Haijalishi wamekuita kwa jina la kuwa aliyekufa, lakini yuko anayekutazama ukiwa hai na ukilitimiza kusudi lake. Yupo anayekuangalia. Yusufu kwenye moyo wa baba walienda wakamuua, wakamfanyia maombolezo, wakamfanyia kila kitu. Kwa hiyo kwenye familia ya Yakobo Yusufu amekufa, lakini yuko kwenye shimo. Yuko kwenye shimo. Inawezekana kuna watu wameshaenda wamekutolea na sadaka mahali, wakakufanyia na msiba, wakakuombolezea. Tutakapokuwa tunaendelea na hili somo nitakuonyesha vitu ambavyo watu wanafanya. Kuna watu katika namna ya rohoni wameshauawa, katika namna ya rohoni wameshafanyiwa matanga, wameshafanyiwa misiba, kule rohoni wamepotezwa. Haijalishi watu wamekupoteza, iko damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani. Ile damu ikishaachiliwa, kokote walikokufukia, Bwana anakurejesha tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yusufu walijaribisha, wakamuua kwenye moyo wa Yakobo. Mzee wa watu akalia, akasema nimepoteza mtoto wangu muhimu, mtoto wangu niliyempenda. Yaani hiki ni kitu gani? Mama yake alifariki na yeye naye kafariki, kwa nimebakia na Benjamini tu hapa, ndio kumbukumbu yangu. Kumbe mtu yuko hai. Nini? Kabeba vitu, kabeba vitu, ila wanapambana kuviwekea ukuta, wanapambana kuviwekea mpaka. Baadaye wakasema hivi, kwa nini tumuue ndugu yetu? Si bora tumuuze tu. Wakamuulie huko mbele. Akati wanamuuza kwa Waarabu, wakati wanamuuza kwa Waarabu, walijua ajenda ya kumuua inaenda kufanikiwa wapi? Mbele. Kwa kwenye mioyo yao na wao wakafanya nini? Wakamuua kwa kumuuza, kwa kumuuza. Kuna watu ambao kuna vitu wamevifanya wakijua wamekuua, hawajui kule walikokupeleka ndiko neema yako iliko, ndiko msaada wako uliko, ndiko neema yako iliko, ndiko unakoenda kuinuliwa. Hawajui. Kuna watu wanafikiri wamekumaliza. Ngoja nikwambie, sio kila fitina unayofanyiwa inakumaliza. Sio kila jambo baya unalofanyiwa linakumaliza. Vingine Mungu anavitumiaga kwa ajili ya kukupeleka ukaonane na Farao, kukupeleka ukaonane na hatima yako, kukupeleka ukaonane na kusudi lako, kukupeleka ukaonane na majibu yako. Ndio maana isikusumbue, isikusumbue unakutana na vitu vya aina gani. Elewa wewe ni mradi wa Mungu, you are God's project. Mungu hawezi akaruhusu kikatokea tu, hawezi akaruhusu ukafa tu, hawezi akaruhusu. Maanake Mungu anapokutazama wewe hakuoni wewe, anawaangalia wale 1000 ambao wanatakiwa wasimame kwa sababu wewe upo. Mungu hakuangalii wewe, anawaangalia wale maelfu ambao wanatakiwa kuinuliwa kwa sababu wamekuona wewe. Na ndio maana unapodili na mtu uwe makini sana, kwa sababu hujui amebeba kitu gani, hujui nani wamemzunguka, hujui kilichokusudiwa. Nataka uelewe hicho kitu. Kwa hiyo Mungu anapokutazama hakuangalii wewe, anaangalia ule mradi, ile project. Anasema kabla hujatoka nalikutakasa, kabla hujatoka nalikutakasa, kabla hujatoka nalikutakasa, kabla haujatoka nalikutakasa. Bwana alishakutenga, Bwana alishakutakasa, Bwana alishakuwa na ajenda na wewe, alishakuwa na ajenda na wewe. Ila mwivi haji. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwizi haji ila afanye nini? Aibe. Na kufanya nini? Na kuchinja. Na kufanya nini? Na kuharibu. Hakuna mwizi anayekuja kama hakuna kitu cha kuiba. Wangekuweko waizi tungewauliza. Sasa kwa sababu tuko kanisani hatuna mwizi wa kumuuliza. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuuliza mwizi, mwizi haendi mahali ambapo hakuna kitu cha kufanya nini? Cha kuiba. Hakunaga mwizi mjinga hivyo. Hakunaga mwizi mjinga hivyo. Haendi mahali ambapo hakuna kitu cha kuiba. Shetani anapokuja kwenye maisha yako ameshaona. Anapokuja kukuzuia ameshaona. Anapokuja kukuletea misukosuko ameshaona. Ameshaona. Kwa anapokuja tayari ana agenda, tayari anajua kitu cha kuiba. Anapokuja tayari ana agenda, tayari anajua kitu cha kuchinja. Anapokuja tayari ana agenda, anajua kitu cha kuharibu, anajua. Ndio maana ukaambiwa shika sana. Sasa watu wengi sana kwa kutokujua, kuna wakati tunaishi maisha ya kawaida katikati ya nini? Ya vita.
Usiishi maisha ya amani vitani. Mwambie jirani yako usiishi maisha ya amani vitani. Mwambie tena usiishi maisha ya amani vitani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukijua wewe ni God's project, ukijua wewe ni mradi wa Mungu na ni mpitaji, una muda. Ukielewa hicho kitu, utajua siku zote uko wapi? Vitani. Siku zote uko vitani. Siku zote utalinda ulichonacho kwa maombi. Siku zote utalinda. Na bahati mbaya sana, sio wote ambao uwaga wanajua nini kitatokea mbele yao. Yusufu aliota ndoto tu, lakini alilinda ndoto. Alilinda ndoto. Ibilisi asikuibie hiyo ndoto. Kuna vitu Mungu kakusemesha mpaka leo kwako ni ndoto, mpaka leo kwako ni ndoto. Usimruhusu Ibilisi akaiba hiyo ndoto. Usimruhusu Ibilisi akaiba hiyo ndoto. Yusufu alipoiota ilionekana ya kawaida, lakini utukufu uliokuwa mbele yake ulikuwa ni mkubwa. Watu wengi sana, vijana wengi sana wameruhusu Ibilisi akachukua ndoto zao, akaondoka na ndoto zao. Wako watu wengi sana ambao wameruhusu Ibilisi akaondoka na ndoto zao kwa sababu tu ya mipaka waliowekewa, kwa sababu tu ya ukuta waliowekewa, wakaruhusu Ibilisi akaondoka na ndoto zao. Sasa iko mipaka ya aina mbalimbali ambayo inawekwaga, na ndio maana siku zote usilishe njaa yako, lisha maono yako. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Pambana kulinda kitu Mungu alichokusemesha. Ukisikia uchawi, uganga, ushirikina, kafala, ukisikia hivyo vitu vyote vipo kwa ajili ya kuhakikisha cha Mungu hakisimami. Cha Mungu hakisimami. Na cha Mungu kiko wapi? Kiko ndani ya mtu. Kiko ndani ya mtu. Na huyu mtu anaishi maisha gani? Anaishi maisha ya amani. Kati ya nini? Katikati ya vita. Ninakuombea neema ya kusimama kama mpiganaji aliyoko duniani kufanikisha mpango wa Mungu. Ndio maana tukifika kule mbinguni nini kitatokea? Biblia inasema tutavikwa. Unafikiri ile taji itakuwa ni kwa sababu ulihubiri? Halo? Kuna watu wengi sana wanafikiri ile taji itakuwa ni kwa sababu ulihubiri. No. Kila mtu atavikwa taji kulingana na kazi aliyopewa. Kama ulitengwa kuwa mhubiri, tutatafuta ya uhubiri. Kama ulitengwa kuwa mhasibu, tutatafuta ulivyokuwa mwaminifu kwenye hiyo nafasi uliyopewa. Kama ulitengwa kwa ajili ya utoaji, tutatafuta jinsi ulivyokuwa mwaminifu kwenye hicho kipengele. Kama ulitengwa kwa ajili ya utawala, tutatafuta jinsi ulivyokuwa mwaminifu na jinsi ulivyofanikiwa kwenye hilo eneo. Ndio maana unapomruhusu ibilisi kukuvuruga, anaharibu na taji yako. Anaharibu na taji yako. Taji yako ikang'ae katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Taji yako ikang'ae katika jina la Yesu. Kama tutavalishwa, wangapi wanaamini tutavalishwa taji? Jina la Yesu libarikiwe sana. Usimruhusu ibilisi akaitwaa taji yako, akaiharibu taji yako. Usimruhusu. Mimi ninakuombea neema katika jina la Yesu. Kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako ukakatike kwa damu ya mwana kondoo. Kila kizuizi kilichowekwa kikakatike katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Twende mbele za uso wa Mungu wetu. Nilichokuwa ninakitamani kwenye ibada hii ni kukutengenezea tu msingi wa kitu ambacho tunataka kukifanya. Muda ambao Mungu ametupa katika semina hii, muda ambao Mungu ametupa, tunataka tushughulike na kila vizuizi, mipaka, kuta za kipepo, kuta za kichawi, mipaka ya kishirikina iliyosimamishwa kuzuia kile cha Mungu tulichobeba kisifanye kazi, kuzuia utukufu ulioko ndani yetu, kuzuia neema iliyoachiliwa ndani yetu, kuzuia majina yetu. Mungu anapokuleta anakupa na jina. Mungu anapokupa project anakupa na kibali. Na ndio maana kibali cha Yusufu kilikuwa sio cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni project ya Mungu. Ilikuwa lazima apate kibali kwa Potifa. Alipofika gerezani ilikuwa ni lazima apate kibali kwa mkuu wa gereza. Alipofika kwa Farao ilikuwa lazima apate kibali kwa Farao.
Mahali popote ambapo kibali kingezuiwa, ajenda yake isingefanikiwa. Ajenda yake isingefanikiwa. Kwa unahitaji kibali ili kilichoko ndani yako kifanikiwe. Na kile kilichoko ndani yako sio cha kwako, ni cha Mungu. Ana ajenda nacho, ana kazi nacho. Usije ukafikiri unapopandishwa cheo ni familia yako. Ni Mungu anakitaka cheo hicho. Wanapopambana nacho, wanapambana na kitu ambacho Mungu amekikusudia. Unapotafuta kazi, ni Mungu ana shida na hiyo kazi. Na ndio maana hata unapoenda mbele za uso wa Mungu, usiende kama unatafuta wewe. Wewe hauna unacho benefit. Anaye benefit ni Mungu kwanza. Aliyekuleta ndio ana shida na hiyo ofisi. Yule aliyekuleta ndio ana shida na hiyo biashara. Kwa hiyo hata unapoomba, omba ukiwa unalitazama jicho la Mungu kwa ajili yako. Ukiwa unautazama ufalme wa Mungu kwa ajili yako. Wengi wetu hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Tunafikiri tunavihitaji sisi. Wewe ukiwa hai ndio tunaweza tukabenefit na wewe. Ukiwa umekufa tunakutoa wapi? Tunakutoa wapi? Ukiwa hai ndipo Mungu anaweza akakutumia. Ukiwa umekufa Mungu atakutumia wapi? Kwa hiyo anaye benefit na maisha yako wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Wa pili ni wale waliokuzunguka. Sasa wengi wetu tunapotafuta vitu tunafikiri tunatafuta sisi. Tunafikiri tunatafuta sisi. Lakini Mungu aliyekuleta ana project na wewe. Yeye ndo anayetaka viwepo kwenye maisha yako. Yeye ndo anayetaka viwepo kwenye maisha yako. Kwa unapopambana mwambie Mungu, nitetee, nisaidie, kwa sababu ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya jina lako. Ni kwa ajili ya utukufu wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu kwa Bwana, kila mtu. Mimi ninaomba neema ya Mungu ikufunike na nguvu za Mungu zikuatamie. Tunapoenda mbele za uso wa Bwana, tunapoenda mbele za uso wa Bwana, inawezekana kabisa Yesu Kristo sio mwokozi wa maisha yako. Hii sala nayo kuongoza ikupeleke kwa Bwana Yesu. Inawezekana kabisa umerudi nyuma katika mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya vitu unavyokutana navyo. Hii sala nayo kuongoza ikurudishe kwa Bwana Yesu. Inawezekana kabisa kuna vitu umevikatia tamaa. Hii sala nayo kuongoza ikurudishe kwa Bwana Yesu. Na baada ya kukuongoza hii sala, kila mtu utasema neno kwa ajili ya kumwambia Bwana Yesu, mimi ni project yako, mimi ni mradi wako, nisaidie. Shetani asinishinde, shetani asinishinde. Na kama kuna kitu chochote kimeshawekwa mbele yako kukuzuia, kikakatike. Kama kuna mpaka wote umeshawekwa mbele yako kukuzuia, huo mpaka ukaanguke. Kama kuna Yeriko yote imesimamishwa mbele yako, hiyo Yeriko ikabomoke. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natakasa nafsi yangu, natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. E Bwana Yesu, nisamee kabisa, nirehemu kabisa, ninarudi msalabani. Nisamee Bwana, nitakase Bwana na damu yako ya thamani. Kuna namna nimechoka, nimerudi nyuma, nimefikiri vibaya, nirehemu Bwana. Mimi ni project yako, mimi ni mradi wako. Umeniweka kwa sababu, umeniweka kwa kusudi, una jambo umelikusudia. Naomba unisaidie, shetani asinishinde. E Bwana Yesu, lifute jina langu kule kwenye hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, leo uniondoe kila mahali jina langu lilikokamatwa kwenye madhabahu za giza, za uchawi, za ushirikina, kwa jina la Yesu. Namna yoyote niliyowekewa ukuta na zuio nisifanikiwe, leo ninaachilia damu ya Yesu, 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 kuvunja kila mpaka, kila ukuta, kila zuio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia nafsi yangu, jina langu, nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Peleka damu ya Yesu wewe mwenyewe sasa, mahali popote unapojua pana zuio, mahali popote unapojua pana upinzani, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu popote ulipozuiwa. Kuna watu wamezuiwa wasipate kazi, kuna watu wamezuiwa wasiolewe, kuna watu wamezuiwa wasioe, kuna watu wamezuiwa wasifanye biashara, kuna watu wamezuiwa wasionekane, kuna watu wamezuiwa wasione kibali, kuna watu wamezuiwa mikono yao isiwe na matokeo, kuna watu wamezuiwa majina yao yasiongelewe vizuri. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hata kama ni kwa watoto, wewe ni mzazi, peleka damu ya Yesu. Hata kama ni kwa wazazi, wewe ni mtoto, peleka damu ya Yesu. Kataa hilo zuio, kataa hilo zuio, kataa hilo zuio. Kama wewe ni mke, peleka damu ya Yesu kwa mume. Kama wewe ni mume, peleka damu ya Yesu kwa mke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunajua walijaribu kumzuia Yusufu kwenye lile shimo, ukamtoa. Walimuombolezea, lakini ulimlinda. Ile roho ya mauti haikumpata. Walimfanyia msiba, lakini Bwana Yesu ulimtetea. Ule msiba haukufanikiwa. Ripo sakarabakoria. Inawezekana mtoto wako huyu ameshaombolezewa na wachawi, wameshamfanyia msiba, wameshamuondoa kwenye nafasi, lakini tunajua neema yako, tunajua nguvu zako. Wewe ni zaidi ya kaburi la kipepo, wewe ni zaidi ya mauti, wewe ni zaidi ya mauti za giza. Chochote alichotengenezewa cha kumzuia, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu imtetee, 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 imtetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu tunavunja vunja hizo kuta na hiyo mipaka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Aone akitoka, aone akipita, aone akienda hatua, aone akiinuka, aone akiinuka. Pale walipofikiri atabaki hapo, waone akienda hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea, achilia tu damu ya Yesu, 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 achilia tu damu ya Yesu. Reposekerende rebosaka rapakorobosaka rabakoria rekeyende rebosaka repokorobosaka. Damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo biashara, damu ya Yesu kwa hao watoto, damu ya Yesu. Tunapeleka moto na damu ya mwana kondoo, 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 moto na damu ya mwana kondoo. Ndio, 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 ndio. Waachie hilo jina lako, waachie hiyo nafasi yako, waachie hiyo heshima yako, waachie hicho kibali chako, waachie huo utukufu wako katika jina la Yesu.
Muendelee. Nani anaendelea? Lepo saka rabakoria basaka repo korobo saka rabakoria, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana, ukimshangilia Mungu wetu kwa makofi mengi kabisa. Asante sana. Basi nichukue nafasi kukukaribisha jioni kuanzia saa 10 hapa tutaendelea na ibada yetu ya semina na kutakuwa na muda wa kutosha wa kuomba, na kesho saa 11:30 asubuhi mpaka saa 12:30 na jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 2.